Naitwa David Langa, ni mkuu wa huduma za shirika na mipango katika shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania kwa maana ya TIRDO. Leo kama mlivyoona, tuko na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali vya Dar es Salaam na Morogoro, wana jumuiya yao ambayo ni wanafunzi ambao bado wako vyuoni. Lengo lao hasa walituletea barua kwa ajili ya kutembelea shirika, kwanza kujua huduma za shirika na kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinatekelezwa ndani ya shirika. Kwa hiyo tumewapitisha kwenye maabara zetu, wamejionea aina za tafiti tunazozifanya kama shirika la utafiti. Wameona wazalishaji wadogo wadogo ambao wako ndani ya shirika ambao tunawalea kwa maana incubators. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kubwa kwao na kwetu pia kama shirika, kwa sababu ni baadhi ya wadau wetu wachache wanaotutembelea. Lengo la ziara kama hizi zimekuwa zikifanyika mara kwa mara, kwa sababu kama mnavyojua kwamba shirika letu ni shirika la utafiti. Kuna wanafunzi wa aina mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali, wanapofika kwenye shirika letu wanaona, yani wanaoanisha vile vitu wanavyojifunza vyuoni na hali halisia na watafiti wamefanya nini. Kwa hiyo tumewapitisha kwenye hayo maeneo, wamejifunza, wameona, wameuliza maswali yao. Yes, na sisi kama shirika pia tumepata nafasi ya kuwasikiliza wao wanawaza nini kama wanafunzi. Wito wangu ni kuendelea tu kwa sababu tuna nafasi kubwa ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali. Ni wale ambao wanasoma sayansi hasa. Tuna maabara nyingi za sayansi, kuna maabara ya ngozi, bidhaa za ngozi na viwanda, tuna maabara ya umeme, tuna maabara ya vyakula, tuna maabara ya kemia, lakini pia tuna tafiti mbalimbali hasa katika nishati rahisi na rafiki katika mazingira. Katika nishati ya mkaa mbadala ambao unatengenezwa kutokana na mabaki ya mimea biomass, lakini tuna mkaa mbadala ambao unatengenezwa pia kutokana na mabaki ya makaa ya mawe. Hizi zote ni tafiti ambazo zimefanywa ndani ya TIRDO.
Naitwa Jacqueline Mwendwa, mimi ni mtafiti kitengo cha kemia, vile vile mimi ni mkuu wa kitengo cha kemia ya viwanda na uchakataji wa mazao ya kilimo. Leo tarehe 15 mwezi wa 3 2024 tumetembelewa na wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini. Na lengo hasa la ujio wao ni kutaka kujua shughuli zetu za TIRDO, tunafanya nini katika jamii, hasa katika eneo la viwanda. Na katika kitengo chetu cha kemia ya viwanda tuna shughuli mbalimbali. Kwanza, kitengo chetu kinashughulika na kazi za tafiti mbalimbali za kuongeza thamani katika mazao ya taka ambazo zinatokana na mazao ya kilimo ili kuweza kutengeneza malighafi nyingine ambayo inaweza ikatumika viwandani. Na vile vile katika kitengo chetu cha kemia ya viwanda tuna maabara. Maabara hii imekuwa inatumika katika kazi mbalimbali za viwandani. Maabara hii inapokea sampuli mbalimbali toka viwandani, inapokea sampuli mbalimbali toka kwa wajasiriamali wadogo wadogo ambazo wanatengeneza bidhaa zao, bidhaa za viungo, za vyakula vya mifugo. Na vile vile maabara inapokea sampuli kutoka kwa wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu katika kukamilisha shahada zao za uzamivu na uzamili. Kwa hiyo na kwenye habari za kwenye kitengo cha ukuaji wa elimu, maabara yetu nayo inahusika au inachangia kwa kiasi kikubwa katika kusaidia wanafunzi. Na katika upande wa viwanda au sekta mbalimbali za viwanda, maabara yetu inatumika kupokea sampuli za mazingira. Nikiongelea mazingira naongelea sampuli za maji ambayo ni maji yanaweza kuwa ni maji safi ambayo tunasema ni potable water ambayo yanayotengenezwa viwandani kupima, au maji taka ambayo yanatoka viwandani. Hivyo maabara inapima kuangalia kiasi gani cha kemikali ambazo zinaweza zikaharibu mazingira. Na vile vile tunapokea sampuli toka kwenye eneo la madini kuangalia kemikali gani za sumu ambazo zinaweza zikahatarisha mazingira yetu kwa ujumla, kwa wanadamu na kwa mazingira yanayotuzunguka.
Na vile vile tunapata sampuli za vipodozi. Na kama unavyojua sekta ya vipodozi hapa nchini imekuwa imeingiliwa na vitu vingi. Kumekuwa kuna vipodozi ambavyo ni havifai kwa matumizi ya binadamu, vinakuwa na kemikali ambayo ina sumu, ambayo inahatarisha afya kupitia ngozi, afya ya binadamu. Kwa hiyo vile vile tumekuwa tunapokea sampuli za kemikali kutoka kwa jasiriamali, kutoka kwenye viwanda, kutoka kwa watu ambao wanataka kufanya tafiti ili kuweza kujua ni aina gani ya kemikali ambazo ziko sokoni. Vile vile maabara hii imekuwa ikitumika katika sampuli ambazo zinatokana na kilimo. Kama unavyojua kilimo lazima kuna kwenye kila aina ya mbolea kuna vile virutubisho ambavyo huwa vinatakiwa viwepo kwenye mbolea ili mimea iweze kukua katika hali ya ubora. Kwa hiyo maabara hii nayo imekuwa ikihusika katika kiwango kikubwa. Na vile vile maabara hii imekuwa ikipokea sampuli za madawa. Kama unavyojua madawa yanatakiwa yawe katika hali ya ubora, yasiwe na kemikali za sumu ili kuweza kuhatarisha afya za binadamu. Kwa hiyo katika kwa hali yake ya ujumla, kitengo hiki kinachangia katika sekta mbalimbali katika nchi. Kitengo hiki kinachangia katika sekta mbalimbali katika nchi. Katika hilo naomba niwakaribishe wadau wote nchini Tanzania, wadau wa viwanda ambao au wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanataka kuangalia bidhaa zao ziwe katika hali ya ubora, kama wanataka kupeleka nje ya nchi au kama wanataka kuuza katika masoko ya ndani, wanakaribishwa katika maabara yetu ya TIRDO ambayo ni maabara ya kemia ya viwanda, kuweza kuleta sampuli zao waweze wakaweze kupata majibu sahihi na kuweza kupata uhakika wa bidhaa wanazotengeneza.
Kwa majina naitwa Mariam Hussein Ibrahim. Mimi ni mtafiti, niko kwenye kitengo cha Food and Biotechnology. Kwa leo tumetembelewa na wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali vya hapa Dar es Salaam. Ujio wao ni kuangalia kazi zetu ambazo tunazifanya kwa ajili ya kusaidia sekta ya viwanda. Tumeanzia kwenye maabara ya microbiology, tunaitambua kama TIRDO Food Microbiology Laboratory, ambapo mimi ni technical manager kwenye hiyo maabara, pamoja na kwamba mimi ni mtafiti. Kwenye kitengo tuna maabara mbalimbali ambazo zinafanya kazi tofauti. Kuna maabara za kitafiti, lakini maabara kwa ajili ya kupima ubora wa bidhaa mbalimbali pamoja na vyakula kutoka viwandani pamoja na mahotelini. Tumeweza kuwapitisha katika maeneo mbalimbali, tukaangalia maabara yetu inavyofanya kazi pamoja na vifaa ambavyo tunatumia na kueleza mazingira yetu ya ufanyaji wa kazi kwamba sisi tunafanya chini ya misingi ya standard za kimataifa ili kukidhi viwango vya kimataifa. Tuko chini ya ISO 17025 na maabara yetu ina ithibati, ilikuwa ina ithibati chini ya SANAS, lakini sasa hivi tuna process kuingia ithibati chini ya SADCAS. Kiswahili kidogo kigumu, nikisema ithibati tunatambua tunaita accreditation. Kuna vifaa ambavyo wanafunzi wameweza kuviona, vifaa ambavyo vipo certified pamoja na wataalamu wa kutosha wa viwango, lakini walifanikiwa pia kuona process inayoendelea tunaita sensory evaluation, au kwa lugha nyingine ya kitaalamu tunaita organoleptic evaluation, ambapo wanaangalia bidhaa watu mbalimbali wamekuwa picked au wamechaguliwa kulingana na taratibu zetu kwa ajili ya kupima bidhaa kutoka viwandani. Na hii ni miongoni mwa utaratibu ambao unafanyika kwenye uzalishaji viwandani, kwamba baada ya kuzalisha bidhaa ambazo zinaingia kwa watumiaji moja kwa moja, lazima kuwe na uangalizi au kupitia kwa watumiaji wa mwisho ili kutoa mapendekezo. Kwa hiyo tunachokiangalia ni testi mdomoni, lakini pia uonekano wa bidhaa kwa rangi na texture yake, lakini pia na harufu. Baada ya hapo tuliweza kuona pia mradi ambao ulikuwa unaendelea wa mwani, tukaona makaushio mbalimbali ambayo yanaweza kukausha samaki, lakini kaushio lingine linaweza kukausha mwani, na wakapewa mafunzo kidogo kupitia huo mradi wa mwani na kile ambacho kilifanyika katika visiwa vya Pemba na Unguja kuhusiana na zao la mwani, na kuonyeshwa train manual ambayo ilipitishwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa ajili ya kufundisha wakulima wa mwani, na ni zoezi ambalo lilifanyika kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2022, Ambapo wakulima 400 ikiwemo wakulima 300 Pemba na wakulima wa mwani 100 Unguja walifanyiwa mafunzo, lakini pia wakajengewa solar dryer au tunaliita kaushio la jua kwa ajili ya kukausha mwani, lakini pia tukawafungia mashine kwa ajili ya kusaga mwani. Na kinachofuata au kilichoendelea baada ya hapo ni ile changamoto ya kwamba Watanzania asilimia kubwa hatujui mwani ni nini na umuhimu wake. Kwa hiyo bado tunaendelea kutoa elimu juu ya zao hili ili tuweze kufaidi kilimo cha Watanzania.